493 vya ugonjwa wa kifua kikuu, jambo ambalo limesababisha kampeni kali za kukabiliana na idadi inaongezeka ya maambukizi. Wakazi wanahimizwa kutembelea kliniki ili kutathmini hali zao za kiafya na kupunguza hatari ya maambukizi zaidi.
Kaunti ya Mombasa mwaka wa 2023 tuliripoti TB cases 4493 ambazo ni ziliongezeka na asilimia 2 tukikompea na zile tuliripoti mwaka wa 2022. Kwa sasa ile iko mingi ni drug susceptible TB, ndio tulisema tulipata wagonjwa 4493, but wale ambao wako na TB sugu tuliweza kupata asilimia 30 na tulipata wagonjwa 31.
Tumekuwa hapa kuhakikisha huduma za TB tunaweza kupigana na haya maradhi ya TB, kuhakikisha kuwa mwananchi wa kawaida anaweza kupata yale matibabu, mwananchi wa kawaida anaweza kupata huduma, na pia vile vile mashirika mbalimbali yamekuwa nasi siku ya leo ili kuhakikisha madaktari wamekuja, hizi huduma zimeletwa nyanjani, ndio kila mtu aweze kujua, kila mtu aweze kupata maneno mawili ama matatu kuhusu jinsi anavyojizuia ugonjwa wa TB.
Nimetembea hatua ya matibabu kwa muda wa miezi 6 na nikaweza kupona, na nimepona na afya yangu imeboreka tena na uzito wangu wa mwili umerudi kudhibitika katika hali ya kawaida.
Tumekusanyika ili tukaweze kufurahia hii siku na tuweze kukumbusha watu kuwa TB ina tiba na TB haiui ukipatikana mapema.
Na mtazamaji, kumbuka kutuma